Pongezi wangu mimi kuanzia leo narudi Yanga Afrika, niko Yanga Afrika. Kwa hiyo mwanangu Abdul Shakuru Nguo rasmi karudi Yanga Afrika.
Umeshamsilimisha.
Nishamsilimisha rasmi karudi. Mimi nimwambia mwanangu unapotea, hamna timu huko. Rasmi karudi.
Wewe tumuulize kwa Abdul, ni kweli anasema sasa?
Anasema ni kweli, yani rasmi nimekuwa mwanachama wa Yanga na kule nilipokuwa mwanzo kule ni kama nilikosea kwenda. Sasa hivi nimekuja kwenye chama lenyewe la Yanga Africans na nitakuwa mwana Yanga mpaka milele.
Au
Mpaka milele.
Au kisa pia Shalulile limekuwa pale Yanga.
Hata cha kuongea chenyewe sina, sijui kwa nini nilikuwa ule upande. Nilikosea wapi sijui. Najuta, yani najuta kule nilipokuwa.
Unajuta.
Najuta. Najuta kusema kweli. Yaani da.
Unafikiri Simba wanakosea wapi sasa?
Yaani Simba pale, yaani kwa jinsi nilivyoona, cha kwanza kuna matabaka. Yaani pale Simba kuna matabaka. Kuna pande mbili tofauti ambazo hazielewani. Kwa hiyo sasa ile inapelekea mpaka kwa wachezaji nao inakuwa sio nzuri. Ndio maana mpaka usajili wa mwaka huu yani sawa sawa, yani wamerudisha wachezaji wale wale, na kuna wengine wamekuja pale wachezaji yani wa majaribio. Kwa hiyo kwa Simba sasa hivi ilipofikia ilikuwa itaki kuleta mchezaji wa majaribio. Leta mchezaji aanze kazi, aanze kazi kweli. Sasa wao wamesajili wachezaji wa majaribio. Yaani wachezaji wa kusikilizia kwamba ataperform vipi. Na kisha kwa hivyo unashangaa tu ikifika dirisha dogo wanaondoa. Sasa ile inakuwa sio nzuri. Na ndio maana sasa nilivyoona vile wana hapa nitapotea. Unaona hapa hichi choo nilichoingia hichi cha kike hichi.
Wao mfuate father.
Bwana nipate faza tu mwenye chama la Yanga, niwe mwana Yanga na rasmi nimekuwa mwana Yanga. Kwa lolote litakaloendelea nitashiriki. Na kule huku nilipokuwa mimi ndo basi tena. Yaani huku ndo basi tena.
Basi tena. Au kisa watu wamevunja benki ya kuamkia asubuhi ya leo.
Afu na chingine pia, yaani hela za Simba ni za mdomoni.
Za?
Hela za Simba ni za mdomoni. Wachezaji wengi sana tuko tuna wachezaji wengi sana wakina Okelo. Tumemtaka Okelo tumemkosa. Huyu Shalulile naye tulimtaka tumemkosa. Wachezaji wengi sana, wengi sana. Alafu tukishamkosa mchezaji tunaanza kusema huyu mchezaji mzee, si mzee huyu hafai. Yaani hayo yote ni kwa sababu tumemkosa mchezaji, hatujaweka hela pale. Yaani hayo yote yanasemekana kwa sababu tumemkosa mchezaji, hela hatujaweka. Ligi yetu hakuna mchezaji mzee. Yaani ligi yetu hamna mchezaji mzee. Salama huyo Shalulile anasema mzee, Chama je? Faisali, Kapombe, mbona wachezaji wengi sana? Yaani ligi ni uwezo wako mwenyewe jinsi ya kucheza. Mbona wachezaji wengi sana watu wazima na bado wana perform vizuri? Yaani hii I say haijakaa sawa kabisa. Yaani najuta, yaani siku nilichelewa wapi?
Unajuta ulichelewa wapi?
Da! Yaani watu wanaongea tu hela, hela tunatoa hela, tunatoa hela zenyewe ziko wapi? Mbona tuzioni?
Mzee Isa, wewe unazungumza nini hapo mzee?
Da.
Mimi nilishawahi kusema kwamba miaka yote ya usajili wetu dalali wetu kutafuta wachezaji si ni Simba. Miaka yote, wewe angalia, miaka yote dalali wa kutafuta wachezaji wa Yanga ni Simba. Nakwambia mwenyewe umemsikia kawataja huo. Au kina Okelo wote, kina Shalulile wote hao. Dalali wetu si ni Simba.
Kina Pacome, kina Max.
Kina Pacome wote, kina Max, dalali wetu si ni Simba. Na nishakwambia kuna clip nishakwambia dalali wa kutafuta wachezaji wa Yanga ni Simba. Na mwenyewe unayaona. Miaka yote inakwenda.
Wanatafuta bila kuwalipa.
Asi dalali wetu anahitaji malipo. Anaonyesha kidogo jamani huyu mzuri. Huyo mzuri sisi tunachukua. Unaelewa? Dalali wa wachezaji wa Yanga ni Simba.
Kwa hiyo unamkaribisha mwanao kwenye chama.
Kwa hiyo kama ulivyomsikia mwenyewe mwanangu katoka kwenye, kwa sababu hii sio dini. Umeelewa? Sio dini ung'ang'anie ukose sehemu ya starehe. Uliona pale Yanga Day kuna mashabiki wengi wa Simba walikuwepo kwenye Yanga Day. Wametafuta starehe. Unanielewa? Na mwanangu kaona hapana, kwani niteseke? Miaka 5 nimeteseka. Huu wa sita nao niteseke.
Karudi. Kaja Yanga Afrika.
Kaja Yanga Afrika.
Kaja Yanga Afrika. Kaja kwenye utulivu kula raha.
Kubeba
Wewe unaangalia mpira kuna kunywa kahawa. Una wasiwasi.
Miaka 5 hajapata kombe lolote la
Wewe unafanya nini?
Nataka kujazia, yani kikosi cha Simba msimu huu ni kama nyumba iliyokuwa na ufa.
Nyumba?
Iliyokuwa na ufa.
Kwa hiyo muda wote inabomoka.
Muda wote inabomoka. Ni kama nyumba iliyokuwa na ufa, muda wote inabomoka. Yaani wewe ukitaka kuliamini hilo, wewe ngoja ikifika msimu wa dirisha dogo. Utaona wao wote wako wanasema si Osimhen si nani. Jamani, hao wachezaji tunaotaja sisi tusiwape majina hao wachezaji wetu. Hao wachezaji tunaotaja sisi ni wakubwa, tusiwape wachezaji wetu majina hayo. Yaani kikosi cha Simba msimu huu sidhani ama kitaperform so ndani wala sio kimataifa. Na msimu huu sidhani kama hilo kombe I say, yani ni matatizo matupu.
Abdul, asante sana.